Ambazo zinagonga vichwa vya habari. Takriban vijana 4,000 ambao walikuwa waraibu wa dawa za heroin na cocaine katika maeneo bunge ya Msambweni na Lungalunga wanaendelea kuathirika na upungufu wa dawa za methadone ambazo hutumiwa kupunguza makali na hamu ya mihadarati. Uhaba huu unaibua hofu ya waathiriwa kurejea tena kutumia mihadarati. Tobias Chanji kwa sasa yuko maeneo ya Ukunda, kaunti ya Kwale. Tuungana naye kwa mengi zaidi. Tobias Chanji, hali iko vipi na waraibu wa mihadarati wanaathirika vipi kwa sasa?
Naam, shukrani Zubeda. Tuko katika kituo cha kurekebisha tabia haswa kwa vijana ambao ni waraibu wa zile dawa za cocaine na heroin. Ni kituo cha Teens Watch. Nyuma yangu ni container tu ambazo zimesalia hapa kwa takriban mwaka mmoja unusu. Ni container ambazo zilikuwa ziwekwe dawa hizi za methadone, dawa ambazo hazijaweza kupatikana kwa sasa. Niruhusu nizungumze na wajomba wawili hapa tu kutuelezea jinsi wanaendelea kuathirika kwa kukosa dawa hizi ambazo zinapunguza makali na hamu. Majina yako nani?
Kwa majina naitwa Anthony Njoroge. Na mimi ni mwathiriwa wa madawa ya kulevya kwa takriban ya naona miaka kama miaka 7 hivi ama 8. Na mimi natumia methadone kwa miaka 3 sasa, lakini sasa nimekuwa nikienda mbali sana kutoka Ukunda mpaka Kombani kila siku. Na hiyo fare inakuwa ni changamoto saa nyingine sana. Inakuwa sababu ya kazi, ukosefu wa kazi, nakosa fare kwenda Kombani kila siku. Lakini sasa ikiletwa hapa karibu kwa hichi kituo cha Teens Watch itakuwa nafuu. Tena si kwangu peke yangu, kwa wengi ambao wanatoka mbali pia kama Msambweni, Shimoni, Vanga, itakuwa nafuu kwa wote hao. Yeah.
Haya, shukran. Kuna mjomba wa pili hapa, majina yako nani? Naona umevaa kama ni yoyo. Nitaomba utoe miwani kidogo alafu tuongee na Wakenya. Majina yako na imekuathiri vipi ukosefu wa methadone?
Mimi naitwa Hamza Isa Sururu, na upande wa methadone nimekunywa methadone miaka 6 sasa hii, lakini kulingana na hiyo distance ya kwenda Kombani na mimi naishi Mwabungo ni mbali, ndio nikaomba iletwe hapo Ukunda iwe karibu ili niweze kurecover haraka.
Wakati unatumia methadone imekusaidia kuacha kutumia heroin na kokeni?
Imenisaidia sana na ningeomba niweze kuendelea kuchukua methadone ili ni kinywa methadone huwa akili yangu nafanya mambo mengi, na hata nikipata pesa na kwa mfuko na kwa situmii heroin, napata wakati wa kurelax pia.
No, nashukuru sana. Zubeda, kituo hiki hushughulikia zaidi ya vijana 2,000 na wengi hufika katika maeneo haya pia kupata chakula cha asubuhi, kiamsha kinywa na vile vile chakula cha mchana. Na tutazungumza kwa dakika mbili tu na mkurugenzi wa hapa kutuelezea jinsi vijana hawa wanazidi kuathirika. Majina yako?
Kwa majina ni Dr. Cosmas Maina, mimi ndio director mkurugenzi mkuu wa shirika la Teens Watch hapa Kwale. Kwa sasa ningetaka kuomba ya kwamba wale vijana ambao tunasaidia hapa na hususan vijana wote kutoka Lunga Lunga, Vanga, Shimoni na Msambweni hawawezi kuaccess methadone, vijana takriban 4,000. Vijana hawa twaomba kwamba gavana wetu Her Excellency Madam Achani atusaidie kama vile container ilivyoletwa hapa mwaka moja unusu sasa, waweze kutusaidia tupate methadone hapa. Kwa sasa wa vijana wetu wanaumia kama ulivyosikia, nauli ni ghali sana kutoka hadi hapa hadi Lungalunga takriban 800 shilingi mtu anatumia. Kwa hivyo naomba ifanyike hivyo, kwa sababu sasa tumeanza kukosa imani na mradi huu wa methadone. Nasema labda mwisho tutabidi tutumie banda hili kwa kuweza kulea kuku wa mayai ili vijana waweze kufaidika, kwa sababu dawa hamna na vijana wanaathirika. Asante sana.
Mradi ambao unadhaminiwa na shirika gani?
Mradi huu unadhaminiwa na shirika la Global Fund, Kenya Red Cross hapa Kenya. From Geneva Global Fund inatusaidia, lakini dawa ya methadone inadhaminiwa na NASCOP, shirika la NASCOP ambao wako hapa Nairobi. Pia tungeomba waziri wa afya Bwana Duale asaidie ili methadone iweze kufika hapa. Twaomba sana Bwana Duale.
Shukran sana Bwana Maina kwa muda wako. Na ndizo hisia tu kutoka kituo hiki cha Teens Watch kuhusiana na upungufu na ukosefu wa methadone ambao hutumiwa tu kutoa hisia kwa wale ambao wamekuwa wanatumia dawa hizi kwa muda mrefu kwa makusudi ya kuacha. Kwako studio.
Naam. Shukran sana Tobias Chanji. Tutakuwa